Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu hivi katika tafsiri za ndoto na maana zake. Ninamtukuza Mungu sana sana kwa ajili yako mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii. Ninajua upo salama kabisa na heri ya Pasaka. Mungu akubariki sana mahali popote pale ulipo. Siku ya leo kuna ndoto kadha wa kadha ambazo ninataka nishare na wewe ambaye umekuwa ukifuatilia katika darasa hili la ndoto na maana zake, na Bwana atakubariki sana. Ndoto, tunapoongelea ndoto, ndoto ni mafumbo ya ulimwengu wa roho. Lazima upate mfumbuzi ambaye atakufumbulia mafumbo hayo katika ishara za kinabii, katika maelekezo ya kinabii. Sasa moja kwa moja nitaenda kutoa tafsiri hizi za ndoto, lakini jambo la kuzingatia, hapo chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe. Hakuna chochote ambacho utapungukiwa. Zaidi sana utakuwa ni mfuasi mwema katika channel yetu hii ya Yosia TV kupata masomo mbalimbali ya mafundisho ya neno la Mungu na tafsiri za ndoto na maana zake. Moja kwa moja nitaenda kuanza mafundisho haya. Itakuwa ni baraka sana kama utakuwepo una daftari lako pembeni, kama au unaweza ukahifadhi video hizi, kwa sababu ni muhimu sana uweze kutunza pale ambapo utakuwa umeona ishara hizi ambazo ninazitoa. Jua kabisa kuna jambo Roho Mtakatifu anajaribu kuzungumza na wewe. Moja kwa moja nitaenda kutoa tafsiri hizi za ndoto na maana zake. Ndoto ya kwanza ninaongelea kuota ndoto unapandisha mlima mrefu na ukashindwa kupanda. Pale ambapo unaona umelala usiku alafu ukaona unapandisha mlima mrefu sana, lakini ukajikuta katika jitihada za kupandisha mlima ukakutana na mawe, ukakutana na maporomoko katika hali isiyokuwa ya kawaida, ukashangaa kwenye hiyo ndoto umeshindwa kupandisha mlima huo. Sasa ishara ya namna hiyo inakuwa ina maana gani? Pale ambapo ukaota ndoto unashindwa kupandisha mlima, ni ishara kwamba unajulishwa kwamba ulimwengu wako wa roho kwamba yako mapito, nyakati zinazokuja, usiku za usoni ambazo zitakuja, kipindi kinachokuja mbele yako kitapelekea uingie katika msimu mpya wa majaribu na mapito mbalimbali ambayo yatakupelekea utashindwa kuyavuka au utashindwa kuyaendo changamoto hizo. Kwa sababu gani? Katika ndoto uliota unapanda mlima lakini ukashindwa kuupanda. Kwa hiyo katika ndoto ukiota unapandisha mlima alafu ukajikuta umeishia njiani, umekwama, kuota ndoto unapandisha mlima ni ishara ya kupatwa na majaribu au ishara ya kupatwa na changamoto za mbalimbali za kimaisha, za kifamilia na za kihuduma kama ni mtumishi wa Bwana. Lakini ukiota unaota unapanda mlima, ni tafsiri kwamba unajulishwa kwamba mbele yako kuna msimu mpya ambao utaupitia ambao inatakiwa ujipange kiimani. Sasa ukiota ndoto unapanda huo mlima ukashindwa kuupanda, hilo ni tatizo, na wala hiyo sio ndoto ya kawaida. Usione kwamba ni ndoto ya kawaida, wala usifurahie, usizani kwamba ni ndoto ya kawaida, manake ni ulimwengu wa roho unajulishwa kwamba kuna maadui ambao wanataka wakukwamishe au wakurudishe nyuma. Pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo, my friend, usione ni yale ya kawaida. Ingia kwenye maombi, kataa roho ya kukwamisha, jitie imani, mwambie Bwana nipe nguvu ya kushinda majaribu, mwambie Bwana Yesu nipe nguvu ya kuendelea mbele, nipe nguvu ya kuvuka changamoto zote ambazo ninazipitia, na Bwana atakubariki sana. Lakini ndoto nyingine nitoe hii tafsiri kabla sijairuka. Pale ambapo ukaoteshwa ulimwengu wa roho ukaona unapanda mlima, katika kupanda kwako mlima ukaona umefanikiwa kupanda mpaka kileleni, mpaka pale mwisho juu kabisa ya mlima, ni ishara nzuri hiyo, manake unapewa taarifa kwamba ulimwengu wako wa roho unapewa taarifa kipindi kinachokuja kwamba mambo yako yataenda vizuri, kuna changamoto ambazo zitakuja utazishinda na mambo yako mengi yataenda katika mkakati wa Bwana. Kwa unapoota ndoto unapanda mlima na umefanikiwa kuupanda, hiyo ni ishara nzuri kwako, wala usione ni ndoto mbaya, ni ndoto ya ushindi na baraka na neema kuu ya Mungu itaambatana pamoja nawe. Lakini kama utaota ndoto unapanda mlima lakini ukashindwa kuupanda mlima huo, manake ni kwamba Roho Mtakatifu anakuonyesha ziko changamoto utakutana nazo zitapelekea ukajikuta umekata tamaa. Na kama ni mwanandoa, unaweza kaibuka changamoto ya aina yoyote, kikwazo cha aina chochote, ukajikuta umeshindwa kustahimili mapito ambayo utayapitia kwenye hiyo ndoa, utajikuta umekata tamaa, utasema bora hii ndoa ife, bora mimi nirudi nyumbani. Kwa sababu gani? Ulipewa taarifa mapema kwamba kuna msimu ambao utapitia kwenye ndoa yako itapelekea ukate tamaa.
Sasa ukionyeshwa ishara namna hiyo, manake ni Mungu anakutahadharisha mapema kwamba jiandae kukabiliana na changamoto yoyote na majaribu ya aina yoyote, na Bwana atakuvusha. Kwa pale ambapo ukaoteshwa ukaona unapanda mlima alafu ukaishia njiani, simama sana kwenye maombi, na ukiweza kufunga, ingia kwenye maombi ya mifungo na Bwana atakubariki sana. Lakini ndoto nyingine tunasema pale ambapo ukaona umelala usiku ukaota ndoto umeshika konokono ndotoni. Maana yake nini? Kuota ndoto umeshika konokono ndotoni ni tafsiri kwamba unajulishwa ulimwengu wa roho kwamba tunasema ni roho ya kucheleweshwa. Pale ambapo kaota ndoto kaona umeshika konokono, hiyo ni ishara ya roho ya kucheleweshwa. Manake yako mambo mengi ambayo utayapangilia au iko mipango mingi ambayo uko nayo utatamani iende kwa wakati ulioamliwa, lakini utajikuta mambo yako mengi yanakwama. Kwa sababu gani? Ni kuna ndoto ambayo uliota umeshika konokono katika mikono yako. Hasa ukiota ndoto umemshika konokono, ni ishara kwamba mambo yako mengi yataenda kwa kuchelewa. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, usione ni ndoto ya kawaida, ingia kwenye maombi, shughulika na hizo roho, pambana na hizo roho, haribu hizo roho, zisambaratishe hizo roho na Bwana atakubariki sana. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto unauza konokono. Ukiota ndoto umelala alafu ukaona unauza konokono kwenye ndoto, unajishangaa kwa namna ya ajabu kwamba kwa nini mimi niote ndoto nauza konokono? Kwa nini mimi niote ndoto nafanya biashara ya kuuza konokono? Sasa ukiota ndoto nauza konokono, my friend, tafsiri yake ni kwamba unajulishwa ulimwengu wako wa roho kwamba zipo roho za kucheleweshwa. Ni roho za kucheleweshwa au tunaongelea udumavu wa biashara. Manake maadui anaidumaza biashara yako, anairoga. Kama ulikopo unauza kwa viwango vikubwa, ulikopo unafanya biashara kwa viwango vikubwa, pale ambapo ukaota ndoto ukaona unauza konokono kwenye ndoto kwa namna ya ajabu, au ukaona unampa mteja unataka kumpa chenji ukashangaa unatoa konokono, sio uchawi. Yani ni uchawi of course, lakini tafsiri yake ni kwamba unajulisha ulimwengu wako wa roho kwamba maadui wameroga hiyo biashara yako, wanaidumaza, itakuwa level. Kwa hiyo kama ulikuwa unapambana unauza kiwango kikubwa, utashangaa kiwango chako kina drop, kinasimama kabisa, hakiendelei tena kukua na kuongezeka. Kwa unapoota ndoto ya namna hiyo, inatakiwa usimame nayo sana kwenye maombi, na wala usione ni ndoto ya kawaida. Simama nayo sana kwenye maombi, pambana nayo sana, usidharau ndoto ya namna hiyo. Pale ambapo unaiota, pale ambapo unaota ndoto za ishara ya namna hiyo, usione kwamba ni ndoto za kawaida. Hizi ni ndoto za konokono zinazohusiana na mambo ya konokono, ulimwengu wa roho katika ndoto. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto unanunua konokono. Maana yake nini? Ukiota ndoto unanunua konokono, tafsiri yake ni kwamba biashara yako imefungwa kiuchawi. Pale ambapo ukaona umelala usiku ukajikuta unauza konokono, unanunua noti kuuza, unaona unanunua konokono, maana yake ni kwamba biashara yako imefungwa na roho za uchawi. Na tukio simame sana katika maombi na Bwana atakubariki sana. Ukioteshwa ndoto ya namna hiyo, kaona unauza konokono, unanunua, unapokea kwa mikono yako konokono, unampa fedha yeye anakupa konokono, ni ishara ya kwamba biashara yako zitadumaa na mambo yako hayatakuendea vizuri katika msingi wa biashara zako. Kwa hiyo simama sana kwenye maombi, ni roho za kuharibu na kuangamiza maono yako na malengo yako pale ambapo unaota ndoto ya namna hiyo. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto unachota maji kwa kikapu, pale ambapo unaona umeenda mtoni kwenye ndoto, au ukaona kabisa tunasema unachota maji kwenye bomba au unachota maji kwenye mto au kwenye bwawa, lakini kwa namna ya ajabu ukajikuta unachota maji kwenye kikapu, unachota maji kwenye kikapu. Huo ni ishara ya mdololo, kudolola kwa biashara zako. Manake biashara zako hazitakuendea vizuri au mambo yako hayata kuendea vizuri ukiota ndoto unachota maji kwenye kikapu. Unachota maji kwenye kikapu, kikapu kisichojaa, ni ishara kwamba biashara zako zitadolola na mambo yako mengi yatadolola. Ishara ya namna hiyo sio nzuri. Yaani kwenye ndoto unajiona una utayari wa kuchota maji, lakini yaiza ni mtoni, ni baharini, au weza ni kwenye bomba, kwenye mto, kwenye dimbwi, kwenye kisima, lakini unakuta unachota maji kwenye chombo ambacho kimetoboka toboka. Ni ishara ya kudolola au kuyumba kabisa kibiashara, na mambo yako mengi yanayohusiana na uchumi yataharibika. Kwa unapoota ndoto za namna hiyo, usione ni ndoto za kawaida, manake ni Bwana anajaribu kuzungumza na wewe au anajaribu kukupea Taarifa kwamba ni muhimu sana ukasimama katika maombi na kushughulika na hizo roho, na Bwana atakubariki sana. Lakini ndoto nyingine, kuota ndoto, tunasema kuota ndoto unatembea peku ndotoni. Kuota ndoto unatembea peku ni ishara ya kukosa ulinzi. Pale ambapo kaoteshwa unaota ndoto unatembea peku. Sasa ukilala usiku ukiota ndoto, my friend, unaona unatembea peku, tafsiri yake ni kwamba umekosa ulinzi wa kiungu. Tunapoongelea kukosa ulinzi, manake adui akitaka alete vamizi au shambulizi la aina yoyote, elewa kabisa hilo shambulizi litakupata, au elewa kabisa hayo mavamizi yatakupata. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeota ndoto unatembea peku. Kuota ndoto unatembea peku ni ishara ya kukosa ulinzi au kukosa kinga. Ni ishara kwamba maadui wanaweza wakakuletea mavamizi na yakakupata kwa wakati ambao watautaka wao, wakati ambao wataupanga wao. Hayo mavamizi yao na hayo mashambulizi yao yatakupata. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, usione ni ndoto ya kawaida, wala usidharau. Wapo wengi waliodharau ndoto ya namna hiyo, waliopoota wanatembea peku, wakajikuta wakaanza kupatwa na magonjwa ya ajabu ajabu, wakajikuta wakaanza kupitia changamoto za kiafya. Lakini kumbe shida ni pale ambapo walioteshwa ndoto kwamba hawana ulinzi. Mungu alikuwa anawapa taarifa kwamba waweke imani yao kwa Bwana ili Bwana aweze kuwasaidia, lakini kwa kukosa tafsiri za ndoto za namna hiyo wakajikuta kwamba wameuza hatima zao na baraka zao. Kwa ukioteshwa ndoto ya namna hiyo, my friend, usione ni ndoto ya kawaida, ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kuongea nawe kwamba simama sana katika maombi, shughulika na hizo roho na Mungu atakubariki sana. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto umembeba mtoto ni alama ya kupata baraka. Pale ambapo ukaoteshwa ndoto ukaona umembeba mtoto kwenye ndoto yako, kwenye ndoto ukaona umebeba mtoto, aidha anafurahi, anacheka, ni alama kupatwa na baraka. Maanake unajulishwa kwamba mbele yako yako mambo ambayo yatakuendea vizuri, ziko baraka ambazo zitakuja kwako. Kwa ukioteshwa ndoto ya namna hiyo, ukiota ndoto umebeba mtoto kwenye mikono yako, ni alama ya kupatwa na baraka, my friend. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, ya kwenye maombi ya kumshukuru Bwana, lakini pia ya kwenye maombi ya kumwambia Bwana mapenzi yako yaweze kutimizwa kwangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeota ndoto umembeba mtoto. Lakini ndoto ya namna hiyo hiyo, pale ambapo kaota umembeba mtoto katika mazingira ya ajabu, kashangaa mtoto analia, au kashangaa mtoto amefungwa makamba, mailizi, manini, jua kabisa umebeba matatizo. Ila ukiota umebeba mtoto ametulia, amevaa mavazi meupe, mavazi ya zambarau, mavazi aina yote, lakini upo katika hali ya furaha na ametulia katika mgongo wako au katika mikono yako, ni alama ya kupatwa na baraka na neema kuu ya Mungu itaambatana pamoja na wewe. Lakini tunaongelea ndoto nyingine pale ambapo ukaona umelala usiku ukaota ndoto upo kwenye msitu ulionyauka. Ukiota ndoto upo kwenye msitu ulionyauka, yani unaona uko porini, lakini katika hiyo ndoto unashangaa upo katika msitu ambao umenyauka, umekauka kabisa, hakuna tunasema hakuna ile kijani kibichi. Hasa ukiota ndoto ya namna hiyo, upo katika unyaufu, upo katika msitu wa manjano uliokauka, uliokomaa, tafsiri yake ni kwamba unajulishwa kwamba kuna kipindi ambacho utakipitia, kipindi cha ukaufu, kipindi cha ukaufu. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, maana yake ni Bwana anakupenda na kutahadharisha mapema kwamba upo ukame ambao unakuja mbele yako na maadui wanataka walete madhara au maafa kwako. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, simama kwenye maombi, lakini pia Bwana anakupa tahadhari, ujiandae mapema kuweka ghala, kuandaa ghala la chakula, kujikinga kiuchumi, yale mambo yako ya muhimu sana yaweke mapema, mahitaji ya kifamilia, mahitaji yako, vyakula na nini, weka ndani, weka ndani, kusanya vyakula ndani, kwa sababu unapewa taarifa, kipo kipindi au upo msimu ambao utaupitia utakaopelekea wewe kupitia kipindi kigumu kulingana na majira au na misimu ambayo itakuja mbele yako. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo unapokuwa unaiona, my friend, usione ni yale ya kawaida, ni Roho Mtakatifu anajaribu kuzungumza nawe moja kwa moja. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto kuona unavuta sigara ni alama ya kufungwa ufahamu wako. Pale ambapo ukaoteshwa umelala usiku, lakini kwa namna ya ajabu ukashangaa unavuta sigara. Pale ambapo ukaota ndoto unavuta sigara ni ishara kwamba ufahamu wako unafungwa au akili yako inafungwa au nafsi yako inafungwa katika uchawi. Kama ulikuwa ni mtu na mikakati mizuri, ulikuwa una mipango mizuri, unajulishwa kwamba adui yako amekamata ufahamu wako na mambo yako mengi hayataenda sawa sawa kwa vile ambavyo wewe umekusudia au vile ambavyo wewe Umezamilia. Kwa unapoota ndoto ya namna hiyo, kuota ndoto unavuta sigara, hiyo sio alama nzuri, ni alama ya kufungwa akili yako, ni alama ya kufungwa ufahamu wako. Lakini tunaongelea ndoto nyingine, kuota ndoto umebeba ndoo na pale ambapo ukaota ndoto umebeba ndoo, alafu lengo kuu ni kwenda kuchota maji. Ni kwenye ndoto ukaota umebeba ndoo unataka kuteka maji, lakini hiyo ndoo unapoenda mtoni ukashangaa hiyo ndoo imeenda na maji, maji yamesomba ndoo yako. Ni alama kwamba maadui zako wanataka kutoe katika nafasi yako ya baraka na ushindi. Pale ambapo ukaota ndoto umebeba ndoo ya maji alafu ukashangaa hiyo ndoo imeenda na maji, unataka kuchota maji lakini ndoo ikayachukua hayo maji, ni alama kwamba maadui zako wanataka wakutoe katika nafasi yako, lakini pia watesi wako wanataka waharibu hatima yako ya baraka na mafanikio katika ulimwengu wako wa ndoto. Pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo, pambana sana na kesho yako na hatima yako, na Bwana atakubariki sana. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto unatembea peku na kwenye chupa ni alama ya kipindi kigumu. Pale ambapo ukaota unatembea peku lakini unatembea kwenye chupa, ni alama kwamba mbele yako kuna kipindi kigumu ambacho utakipitia, au kuna kipindi cha mateso au majira ambayo yatakuwa yamebeba changamoto mbalimbali mbele yako. Kwa unapoota ndoto ya namna hiyo, my friend, hakikisha unasimama nayo sana kwenye maombi na Bwana atakubariki sana. Kwa unapokuwa unaziona ishara za namna hiyo katika ndoto, usione ni ndoto ya kawaida au usione ni yale ya kawaida, manake ni Bwana mwenyewe anajaribu kuzungumza na wewe. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na Bwana atakubariki sana. Usisahau kulike, usisahau kushare, lakini pia usisahau kucomment. Kuna ndoto zozote ambazo umeota hautaki watu wazione hapo chini ya comment, unaweza ukatufuata WhatsApp. Kuna ndoto ambazo umeota unahitaji msaada wa kiroho na Bwana atakubariki sana. Ninakutakia wakati mwema, Mungu akutunze. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.